Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumekuja na mada nzuri sana, mada adhimu, kama kichwa cha habari kinavyoeleza hapo juu kwamba aya hii moja ndani ya Qur'ani iliyotimia herufi zote za abjad. Ndugu zangu, hii aya kama utaitumia ipasavyo katika masiku maalum na ukapeleka maombi maalum, hakuna kitu ambacho wewe utachokiomba alafu kitu hicho kisiwe, hakiwezekani. Narudia tena, hii ni aya ambayo ndani yake zimetimia herufi zote kuanzia alifu mpaka ye, zile 28. Hii kwenye hii aya zimetimia zote. Aya hii ina masiku yake maalum au siku maalum ambayo ukisoma dua au ukiomba dua, kile ambacho wewe wakihitaji, basi insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Na hapa kwenye hizi siku hizi wako baadhi ya watu wengine tunapoeleza bwana, siku fulani, siku fulani, siku fulani haifai, baadhi ya watu wengine wa komenti kusema hapana, huo ni ushirikina, hakuna siku ya nuksi, siku zote ni nzuri. Wengi wanasema vitu kama hivyo. Wewe ndugu yangu mtazamaji, watu ambao wanaandika hivyo wakakomenti hivyo, achana nao tu. Wewe kamata yale masiku utakaambiwa haya yanafaa na haya hayafai, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine si watu wa kubishana nao, si mtu kukaa akakupotezea muda. La, jiulize, Ijumaa kila mmoja anakubali kama ndo siku ambayo dua kuna lisaa inapokelewa dua. Ijumaa tunaambiwa ni sunna kuvaa vazi leo. Kwa nini iwe Ijumaa? Jiulize kwanza, kwa nini iwe Ijumaa? Kwa nini isiwe Alhamisi? Kwa nini isiwe Jumatano? Kwa nini iwe Ijumaa? Ina maana kwamba zipo siku ambazo nzuri zaidi na ziko siku zingine za kawaida. Kwa hiyo katika haya masiku yapo kuna siku maalum, kama zipo siku za nuksi, zipo Sheikh. Yaani mtu hata kama akipinga na apinge, lakini zipo kabisa Sheikh, zipo. Sasa hii aya ukienda kuisoma katika masiku nitakayokutajia hapa, kakaa kitako kamwomba Mwenyezi Mungu, alafu kaisoma hii aya kwa idadi ambayo nitakayokuelekeza, basi omba katika shida ambayo utakayoitaka. Na leo nataka nikufahamishe katika mambo makuu matano katika aya hii, makuu matano. Jambo la mwanzo kabisa, kama kuna mtu anakufanyia hasadi, anakufanyia uadui uliopitiliza na nia yako mtu huyo wewe ndakasa imeshafikia too much sana, nataka nimtoe ahame, basi utaipiga hii aya kwa idadi nitakayokueleza baadaye mwishoni huko. Cha msingi wewe isikilize hii video mpaka mwisho. Lakini hiyo aya utapoisoma utamalizia na neno hili linalosema la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah utaisema mara 1000. Idadi ya aya nitakwambia baadaye mwishoni utasoma mara ngapi. Hiyo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, labda kuna mtu mwingine anatafuta kazi, anatafuta kibarua, labda kuna jambo analitafuta hususan katika masuala ya kazi kazi haya. Kapeleka sehemu barua ya maombi ama sehemu na kufanya interview, lakini imekuwa mitihani, basi nitakupa idadi ya kusoma hii aya mara ngapi. Ukimaliza mwishoni utamaliza na ila haula wala quwwata illa billah mara 1000. Lakini sehemu ya pili, wako baadhi ya mama zetu, dada zetu, barua zinakuja za wachumba, kuchumba kuoa hawaoi, barua zinakuja, mwanamke kuolewa haolewi. Dada yangu, jifungie chumbani kwako. Na hii wewe nitakutajia kabisa siku yake ni siku ya Alhamis na siku ya Ijumaa ama siku ya Jumatatu. Ifanye dua hii. Kaa, chukua udhu wako, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, Alafu isome hii aya, isome hii aya, ngoja nikutajie kabisa, isome hii aya kwa idadi ya mara 111. Ukimaliza hapo usome la haula wala quwwata illa billah mara 1000. Ikiwezekana dua hii ifanye kwa siku tatu, ifanye kwa siku tatu. Baada ya hapo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi kama utafanya kwa yakini na kwa imani kabisa, utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Isikize kwa makini sana ni aya gani nikutajie ili uweze kujua ni aya gani. Hilo jambo la tatu. Lakini jambo la nne, kuna baadhi ya watu wengine, kwa mfano kipindi hiki cha watu wanagombea uongozi mbalimbali, aidha katika siasa, katika nini, mtu anataka uongozi, anataka nafasi ya uongozi aipate. Na siku hizi inafahamika katika masuala ya uongozi hawa fitna, hasadi zimekuwa nyingi sana, watu kurogana sana. Wewe usiende kumdoga mtu wala usiende kumchanja mtu wala usimtakie mtu mabaya. Kaa ndani mwako muda wa usiku, ikiwezekana swali sunnatul haja, alafu ipige aya hii, ipige aya hii au isome aya hii mara 111. Na ukimaliza wewe utamswalia Mtume Muhammad mara 111. Ukimaliza utasema la haula wala quwata illa billah. Utafanya hivyo mara 1000. Na ikiwezekana dua hii ifanye kwa muda wa siku takriban 3. Alafu mwachie Mungu shekhe. Yaani wewe kama utafanya hali ya kuwa moyo wako umeutakasa, kama unagombea nafasi yote ya uongozi, unagombania na mtu, unashinda bila wasiwasi wote shekhe. Hii ninakwambia ni mujarab sana. Mimi ninakwambia binafsi yangu, wako watu ambao nishawafanyia sasa dua kama hizi shekhe, na wameshinda kama kawaida. Kwa ninakutajia hapa, nakupa jinsi ya kufanya ili ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu unataka kufanyia mtu, mtu utagharamika. Fanya wewe mwenyewe, unashinda bila wasiwasi wote shekhe. Hilo ni jambo la tatu. Hilo ni jambo la ngapi? La tatu. Lakini jambo lingine ambalo nitakwenda kueleza la nne kama sikosei. Hili la nne, la tano, kwa mtu ambaye hapa nisikize kwa makini sana. Kwa mtu ambaye anaandamwa sana na maradhi, yani kuna baadhi ya watu maradhi yanamuandama sana. Yakipona haya yamekuja haya, yakipona haya yanakuja haya. Yani shida yake ni maradhi tu, anasumbuliwa na muda mrefu maradhi, hana raha katika moyo wake. Hana raha. Kaa kitako chini, isome hii aya kila baada ya salatul asri, kila baada salatul asri isome hii aya mara 111. Ukimaliza hapo mswalie Mtume Muhammad mara 111. Baada ya hapo basi sema la haula wala quwata illa billah mara 1000. Kwa mtu ambaye anaandamwa sana na maradhi, kwa mtu anaandamwa sana na maradhi afanye hivyo, atakwenda kuona muujiza na maajabu ya hii. Sasa ngoja nikutajie ni aya gani. Hii ni aya ya mwisho kabisa iliyomo ndani ya Suratul Fathi. Suratu Al-Fathi ni aya ya mwisho kabisa katika Suratul Fathi. Nitakusomea sehemu tu ya aya hiyo mwanzoni, alafu wewe mwenyewe kaitafute, nenda kaifanyie kazi. Au mkipenda basi naweza nikaiandika hapo chini. Sasa chini itabidi niandike kwa Kiarabu, na wengine Kiarabu hawajui. Kwa hiyo ni bora nimekutajia ni sura gani, nenda kaiangalia mwenyewe ukaisome. Hii aya imeanza nasema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddahu 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Narudia tena, inasema Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddahu 'ala al-kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, na kuendelea mpaka mwisho wa hiyo aya. Nenda kaitafute, iko katika Suratul Fath, ni aya ya mwisho. Aya hii zimetimia herufi zote za alfabeti za Kiarabu zile abjadia zile, bimaana kuanzia alifu mpaka ye, ambazo ni herufi 28. Kwenye aya hii zimetimia herufi zote hizo. Sasa basi, kwa haya majambo niliyosema hapa yana masiku yake maalum. Mengine nimeyataja hapa masiku gani kwa jambo hili. Kwa mfano swala la ndoa nimelisema siku yake siku gani. Kwa wewe ambaye unataka kugombea uongozi, kwa wewe ambaye labda una shida ya kazi na shida nyingine, Basi utanipigia katika namba ambayo unaona katika dashboard hapo, nitakuelekeza kwamba muda gani na siku gani ambayo kwamba utakwenda kusoma aya hiyo. Ni muhimu sana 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 sana. Inshallah, wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.